Simulizi hii inaitwa Nabii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal Escapela, au naweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy, my boy from Ng'ambo Nyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga. Na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba. Sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii muweze kuitii sauti yangu. Simulizi hii inaitwa Nabii. Ni sehemu ya kwanza ya simulizi. Jambo lolote lile kabla halijawa jambo, kwanza ni lazima lianze na neno, na neno ndiyo unabii. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kuongea na kutamka, kwani kuongea ni kuongea tu, na yeyote anaweza kuongea, lakini kutamka ni unabii, na si kila mtu anaweza kutamka. Hivyo si kila mtu anaweza kuwa nabii. Kwanza inabidi tujue kwanza nini maana ya unabii. Unabii ni nini? Unabii ni uwezo wa kiungu ambao huo uwezo huwa unaishi ndani ya mtu aliye mtakatifu. Mtu mtakatifu ni mtu ambaye kiasiri huwa sio mzinzi na pia huwa sio mlevi, bali nabii ni mtu safi aliye na utakatifu wa kiuungu, yani unabii. Nabii ni mtu wa kawaida kabisa, lakini kuna wakati mtu huyo huwa anaonekana ni kama Mungu mtu kutokana na uwezo wa kiuungu ulioko ndani yake. Nabii huwa anafanya unabii. Na sasa unabii ni nini? Unabii ni uwezo wa kuyatabiri mambo ya mbele ambayo bado hayajatokea. Na ni zipi sifa za mtu nabii? Sifa za mtu aliye nabii, kwanza huwa hanaga marafiki, na pia japokuwa alizaliwa katika familia, lakini nabii huwa hanaga wazazi wala hanaga ndugu. Pia hata kama ukimwona nabii ameoa au ukimwona nabii ameolewa, lakini ukweli ni kwamba huyo aliyeolewa sio nabii, au huyo aliyeoa sio nabii, bali huyo aliyeoa ni mtu na wala sio nabii. Siku zote hata kama ukimwona nabii ana watoto, basi hata kama hao watoto wanafanana vizuri sana na nabii, lakini ukweli ni kwamba hao watoto sio wa nabii. Mtu wa kuaminika sana, hasa katika ulimwengu wa kiroho. Siku zote nabii huwaga hanaga sifa ya kumiliki mali wala hanaga sifa ya kumiliki umasikini. Hivyo basi ukimwona nabii amemiliki mali, basi ujue ni kwamba hizo mali sio za nabii, bali hizo mali ni za mtu na wala sio nabii. Ukimwona nabii amemiliki umasikini, basi ujue kwamba huo sio umasikini wa nabii. Siku zote maisha ya nabii ni maisha ya ufunuo, wala sio tamaa za kimwili na wala sio tamaa za kihisia na wala sio tamaa za mali wala sio tamaa za mapenzi. Nabii huwa anashiba vizuri sana, hasa kila vile vya rohoni.
Siku zote maisha ya nabii ni maisha ya ufunuo, wala sio tamaa za mali, wala sio tamaa za mapenzi na kadhalika. Siku zote nabii huwa anashiba vizuri sana, hasa akila vile vya rohoni. Nabii huwa hatumii miti shamba wala hatumii matambiko, bali nabii huwa anatumia maono ya rohoni. Pia nabii huwa anatumia sikio la rohoni ili kusikia sauti ambazo mtu mwingine hawezi kusikia. Nabii huwa anazaliwa kama wazaliwavyo watu wengine, na anapewa jina la kawaida tu kama watu wa kawaida. Ndio maana ukimwona nabii ana mali, basi ujue hizo mali sio za nabii, bali hizo mali ni za yule mtu wa kawaida. Pia ukimwona nabii ni masikini, basi ujue huo umasikini sio wa nabii, bali huo umasikini ni wa mtu wa kawaida tu aliyoubeba unabii. Ukimwona nabii ameoa, basi ujue huyo aliyeoa sio nabii, bali ni yule mtu wa kawaida tu aliyeubeba unabii. Maana siku zote unabii ni uungu ulioko ndani ya mtu. Hivyo ukimwona mtu ameoa au ameolewa, basi ujue aliyeoa ni mtu wala sio nabii. Ule uungu wa ndani ya mtu ndio unabii. Watu wengi wamezoea kusikia au kuona kuwa nabii ni mwanaume, lakini ukweli ni kwamba nabii anaweza kuwa hata mwanamke. Maana sifa za nabii huwa sio mwanamke wala sio mwanaume, bali nabii ni uungu ambao huwa unaingia ndani ya mwili wa mtu aliyemcha Mungu. Ukimuona nabii, basi ujue nabii ni mtu wa kuaminika sana. Siku zote nabii huwa analiishi kusudi ambalo Mungu amemwitia katika maisha. Nabii anaweza akawa bora sana katika maisha. Nabii ni zawadi kwa jamii. Nabii ni bora sana. Watu wengi wamezoea kusikia au kuona kuwa nabii ni mwanaume, lakini ukweli ni kwamba nabii anaweza kuwa hata mwanamke, maana sifa ya nabii ni sio mwanamke wala sio mwanaume, bali nabii ni uungu ambao huwa unaingia ndani ya mtu mcha Mungu. Ukimwona nabii yuko na wazazi, basi ujue kwamba hao wazazi sio wazazi wa nabii, bali ni wazazi wa yule mtu aliyeubeba unabii. Na pia ukimwona nabii yuko na watoto, basi ujue hao watoto sio wa nabii, bali hao watoto ni wa yule mtu wa kawaida kabisa aliyeubeba unabii. Siku zote nabii sio mtu, bali nabii ni uungu ambao huwa unaingia ndani ya mwili wa mtu aliyemcha Mungu. Simulizi hii inaitwa Nabii. Simulizi inaitwa Nabii. Hii ni Nabii. Simulizi yetu inaitwa Nabii, na hapa ni katika kijiji kinachoitwa kijiji cha Marijani. Marijani ni kijiji ambacho kinapatikana maeneo ya kati, maeneo ya mashariki. Kijiji cha Marijani ni kijiji ambacho wanapatikana wanakijiji ambao wanaishi katika kijiji kinachoitwa kijiji cha Marijani. Marijani ni jina la kijiji, lakini jina hilo la kijiji ni jina la mzee mmoja hivi aliyeishi miaka 201 duniani na kufariki akiwa na umri wa miaka 201. Mzee huyo alikuwa ni nabii. Aliishi miaka 201, nabii.
Mzee huyo aliishi na kuaminika sana katika kijiji kutokana na jinsi alivyokuwa akitabiri mambo na mambo yanatokea kama jinsi alivyotabiri. Hivyo basi, kutokana na ushawishi wa mzee huyo enzi za uhai wake, basi uongozi wa kijiji uliona vyema kama kijiji hiko kikaitwa jina la mzee huyo. Basi tangu hapo kijiji hiko kiliitwa Marijani, jina la mtabiri. Ni miaka zaidi ya 620 tangu mzee huyo amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 201, na pia imepita miaka 710 tangu kijiji hiko kiitwe Marijani. Mzee huyo mtabiri alifariki miaka 620 iliyopita, na sababu ya kifo chake mtabiri huyo kilikuwa ni unabii wake, kilikuwa ni utabiri wake, ndicho chanzo cha kifo chake. Mzee mtabiri enzi za uhai wake inasadikika kuwa ndiye mzee aliyeishi miaka mingi katika kijiji hiko kuliko binadamu yeyote, hasa katika kijiji hiko. Maana walio wengi walikuwa wakiishi miaka 80, miaka 90 au chini ya hapo au zaidi ya hapo. Aliyeishi zaidi ya hapo ni miaka 121 tu, na tena sio wengi walioweza kuishi miaka 201, lakini walio wengi waliishi miaka 45, 59, 69, 70 au chini ya hapo. Lakini Nabii Marijani yeye alivunja rekodi ya kuishi miaka 201. Tena sababu ya kifo chake ni kuuawa, yani nabii alichinjwa. Wakati mzee mtabiri akiwa na umri wa miaka 201, uongozi wa kijiji hiko uliingiwa taban, uliingiwa na ukwasi. Yani ukwasi ninamaanisha ya kwamba mvutano, vurugu pamoja na vita. Kijiji chao cha Marijani hapo mwanzo kilikuwa ni kijiji cha amani sana, kijiji tulivu, kijiji chenye ardhi nzuri yenye madini pamoja na ardhi nzuri kwa kilimo. Amani na utulivu wa kijiji hiko kiliweka historia nzuri katika eneo la kijiji chao. Lakini vyote hivyo vilitoweka ghafla baada ya uvamizi wa watu waliokuwa wakiishi kijiji cha mashariki ya mbali. Kijiji hiko kilivamiwa na hatimaye wale viongozi ambao waliokuwa wakiongoza kijiji hiko walichinjwa, na pia kila mwanakijiji alitishwa na kuambiwa kuwa kama wakitaka kuishi basi wasahau ule uongozi wa zamani na kuanza sasa na uongozi huu ulio mpya. Hakika viongozi wote wa kijiji cha Marijani walichinjwa, na tangu hapo ile amani na utulivu wa kijiji ilitoweka, maana huu uongozi mpya ulikuwa ni uongozi wa Kibela, mtu aliyeitwa Kibela. Uongozi wa Kibela ulikuwa ni uongozi wa kishetani sana, ulikuwa ni uongozi wa kikatili sana, maana hata watoto wadogo wa kike wenye umri chini ya miaka 14 walikuwa wakitumikishwa kingono na lile jeshi la uongozi wa Kibela. Halikadhalika vijana waliokuwa wakiishi walitumikishwa kazi za kilimo pamoja na zile kazi ngumu za ujenzi wa majumba pamoja na njia za usafiri. Hakika wanakijiji waliishi kama wanakijiji katika ardhi ambayo sio ya kwao, na wakati hiko kilikuwa ni kijiji cha wazazi wao tangu enzi na enzi.
Waliishi kama watumwa katika ardhi ya nyumbani kwao. Maisha hayo ya tabu, shida na mateso yaliendelea na kuwaumiza wanakijiji walio wengi waliokuwa wakiishi eneo hilo, na walio wachache waliweza kupoteza maisha kutokana na makazi magumu, alafu eti chakula kidogo. Wapo waliofariki, hasa waliofariki kwa kasi walikuwa ni watoto wadogo wadogo kweli, watoto walio wadogo pamoja na wazee kiumri. Siku zote hizo mtabiri yeye Marijani alikuwa akiyashuhudia mateso ya wanakijiji, japokuwa mzee Marijani alikuwa akiumizwa sana na mabadiliko hayo, lakini kwake yeye nabii hayo mabadiliko hakuyaona mageni kwake, maana alishagayaona kwenye unabii wake wakati akiwa kwenye maono ya unabii. Na hata hizi kelele za vilio na mayowe ya wanakijiji aliwahi kuvisikia kitambo wakati ule enzi za utabiri, lakini aliogopa kuwatabiria wanakijiji kwa sababu aliogopa kuwatisha. Basi bwana, huyo kiongozi Kibela aliwaambia wanajeshi wake wawakusanye wazee wote kisha wachinjwe. Alikadhalika huku wanakijiji wote wakishuhudia. Kiongozi huyu mpya Kibela aliwaza ya kwamba akiwachinja wazee itakuwa ni vizuri sana katika uongozi wake, maana aliogopa wazee watampindua kwenye uongozi wake. Maana Kibela aliamini ya kwamba japokuwa hawa wazee wamezeeka, hawana nguvu, lakini wanakijua vizuri sana kijiji chao na siri zote za kijiji chao wanazijua. Hivyo aliona ni bora awachinje wazee wote. Kibela aliwaita wanakijiji wote ili washuhudie jinsi ambavyo anavyowachinja wazee hao. Basi bwana, walipatikana wazee 19, na kati ya wazee hao naye mzee Marijani ambaye ni nabii naye alikuwapo pia. Basi bwana, wazee 16 walichinjwa mbele ya wanakijiji na akawa amebakia mmoja tu ambaye ni nabii Marijani. Kiongozi Kibela alimwambia nabii, "Oh, we nabii, umeniona jinsi ambavyo mimi nilivyo mkarimu? Yaani nimewachinja wazee wenzako wote na nimeamua kukuacha wewe. Nimekuacha wewe kwa sababu wewe ni nabii." Sasa basi, mbele yangu, mbele ya wanajeshi wangu na mbele ya wanakijiji wote, na kuomba unitabirie jambo moja litakalonitokea mimi hapo mbele katika maisha yangu ya baadaye. Na pia katika unabii, naomba unifanyie unabii wa uongozi wangu wa baadaye. Nitabilie vyote hivyo. Basi bwana, mzee huyo alianza kutabiri huku moyoni akiwa ni mwenye maumivu, uchungu mkali na mateso makali sana, maana wazee wenzake wamechinjwa mbele za macho yake. Nabii alianza kumtabilia kiongozi Kibela. Ngoja nikutabilie, ngoja nikutabilie, ngoja nikupe unabii wako. Siku za mwisho uongozi wako utakuja kuangushwa. Siku za mwisho uongozi wako utakuja kuangushwa na mtoto mdogo kabisa. Na kama jinsi ambavyo siku zote imezoeleka kuwa anayeua kwa upanga basi na yeye atakufa kwa upanga. Siku za baadaye na wewe utachinjwa, na atakaye kuchinja ni mtoto mdogo sana. Alafu kitu kingine, wakati ambao mzee huyo Nabii akiendelea kutoa unabii wake, hapo ndipo kiongozi Kibela alikasirika sana na kuchomoa panga kisha akamchinja mzee huyo. Na hapo ndipo historia ya nabii iliishia. Sijui wananchi wa kijiji cha Marijani wanaishi maisha gani kwa sasa, lakini hii ninayokuhadithia ni historia ya miaka 260 iliyopita. Baada ya kifo cha nabii, basi hapo hofu iliendelea na kuongezeka katika kila nafsi ya mwanakijiji. Maana Kibela aliwaambia wanakijiji kuwa kama wakiendelea kuwa kinyume na matakwa yake, basi na wao watachinjwa kama walivyochinjwa hawa wazee pamoja na nabii wao. Japokuwa Kibela alimchinja nabii, lakini maneno ya nabii yaliishi kwenye akili ya Kibela. Kila mara nabii alikuwa akiyawazia pamoja na kuyafikiria maneno ya nabii, maana siku zote nabii huyo hakuwaigi kutabiri jambo na likaacha kutokea. Nabii huyo alikuwa akitabiri mambo ya ukweli kabisa. Basi bwana, miaka ilizidi kusonga mbele, huku wanakijiji wakiwa kwenye mateso, vifo kila uchao. Hakika Kibela alikuwa ni mkatili sana, maana hakuwa akiwatendea haki watoto wa kike, yaani hata wale watoto wenye umri wa miaka 14, 13, 11 mpaka wale wenye umri wa miaka 9. Kibela alikuwa akiwatumikisha kingono, kitendo ambacho kilipelekea hao kuwa wanafariki dunia. Kibela hakuishia tu kuwafanyia tendo hilo la ngono mabinti wadogo, bali Kibela alishiriki na wanajeshi wake kushiriki kinguvu ngono na wake za watu, huku waume wa wake ambao wanafanyiwa kitendo hiko wakiwa wanashuhudia kwa macho hivyo, lakini hawakuweza kuwasaidia wake zao, na hata wale waliojaribu kufanya hivyo waliishia kuchezea kipigo kama cha mbwa mwizi, mpaka wengine walipoteza maisha. Ilifikia wakati mpaka vitendo hivyo vya ngono vikaanza kufanyika hadharani, huku watoto wadogo wakishuhudia, ambapo kitendo hiko huwa kinafanywa kwa siri na tena kwa faraha kabisa. Machozi pamoja na vilio kwa wanakijiji walio wanyonge vilikithiri sana kijijini hapo. Yaani salama ya mtu labda afe, lakini mtu huyo akiendelea kuishi, basi mateso kila uchao, anaumia pamoja na kupata mateso yaliyo makali kweli. Kijiji cha Marijani sasa kimegeuka kuwa kijiji cha kifo, maana tafsiri ya jina la Kibela ni kifo. Wakati huu sasa Kibela, wakati huu sasa kiongozi huyu Karaba ameamua kubadilisha jina la kijiji kutokana na kijiji cha Marijani na kukiita kijiji cha Kalaba. Tangu hapo historia ya jina la Marijani iliishia hapo. Sasa kijiji kinaitwa Kalaba, kijiji cha Kalaba. Miaka ilizidi kusonga mbele na sasa miaka 16 imepita. Wanakijiji waliofanikiwa kuishi na kuipata bahati hiyo ya kuishi, basi mpaka leo bado wanaishi. Lakini wale ambao waliofanikiwa kufa, basi wao wamekwisha kufariki. Miaka 16 imepita. Miaka 16 ni mingi sana, hivyo mengi yanaweza kutokea. Zamani mpaka leo, na kwenye familia ya mama mmoja hivi kuna mwanamke wa kike, binti mdogo mdogo, ambapo baba wa mtoto huyo alifariki kutokana na mateso ya uongozi wa Kalaba. Hivyo basi mke alibaki kuwa mjane, lakini ndo hivyo tena. Marehemu ambaye ni mume wake alimwachia zawadi ya mtoto mmoja wa kike ambaye jina lake aliitwa Tuma, yani Tumaini. Tumaini ni msichana ambaye ni mrembo sana, na hata Kalaba hakutaka kumfanyia kitendo cha ngono. Kalaba yeye alihitaji siku moja amuoe Tumaini. Hivyo Kalaba hakutaka kabisa kumuharibu au kuuharibu usichana ambaye wa mwanamke ambaye anatarajia siku moja awe mke wake. Kiukweli Tumaini ni bonge la totos, yani ni kabinti fulani hivi ambako karembo sana, yani uzuri wa rangi yake hauna mfano. Pia uzuri wa sauti yake sio Zuchu tu wa Tanzania, bali hata Rihanna afiki au ni ndani. Tumaini alikuwa ni bora kweli kweli. Pia hata umbo la Tumaini lilikuwa sio umbo namba 8 wala sio umbo duara, lakini alionekana na umbo zuri ambalo hakuna aliyeweza kufanana naye. Simulizi yetu inaitwa NABII. Tumaini ni binti aliye mrembo sana, mrembo wa kupendeza, mrembo wa kuvutia, anapendeza kweli kweli. Tangu Kalaba ampende binti huyo, hakuwahi kumtesa wala kumtendea mambo yaliyo mabaya. Na hata mama yake na Tumaini aliishi maisha ni kama vile malkia. Zile shida, tabu pamoja na mateso waliishia tu kuvisikia kwa wengine, lakini sio kwao. Kalaba alimpenda sana Tumaini na hata akataka siku moja amuoe. Mama wa Tumaini pamoja na mtoto wake wako chumbani na Tumaini anaongea na mama yake. Mama, mama yangu, mbona Kalaba ni mzee sana hivi? Mama, mama yangu, kweli uko tayari mimi niolewe na Kalaba kweli mama? Kalaba mbona mzee sana mama? Mwanangu Tumaini, hata mimi sipendi uolewe na huyo Kalaba, maana huyo ndiye aliyemchinja baba yako, na huyo ndio kiongozi mbaya sana. Sasa mama, kama Kalaba ndo alimuua baba yangu, alimchinja, kwa nini unataka niolewe naye? Mwanangu, endapo nikikataa Kalaba asikuoe, sote atatuchinja, atatufanya kama baba yako. Mama, lakini mwanangu, kubali tuolewe naye, maana ukikataa huenda mimi nikachinjwa alafu ukabaki hai, kwa sababu anakupenda, hawezi kukuua. Tumaini ni mwanamke aliye mrembo sana, na hata ndoto zake sio kuolewa na babu mzee kama yule, ila ndo hivyo tena, kwa sababu ya nguvu Kalaba anatumia uongozi wake wa kidikteta. Kalaba anampenda sana Tumaini. Kalaba wakati anatekeleza mambo ya kazi kazini, alikuwa akimfikiria sana Tumaini, na leo ilikuwa ni siku ambayo Kalaba anataka atoe adhabu kwa mwanakijiji mmoja aliyekwenda kinyume na yeye. Wanakijiji wote wamekusanywa, kisha Kalaba akashika panga ili kumchinja mwanakijiji huyo. Hapana Kalaba, usifanye hivyo. Hiyo ilikuwa ni sauti ya Tumaini. Kalaba akiisikia sauti ya Tumaini, zile nguvu na ujasiri wa kufanya tukio lolote baya unaisha. Tafadhali, kama unataka kunioa mimi, usimuue huyo, nitajisikia vibaya, Wakati wa harusi yangu sitakuwa na furaha. Tafadhali, ukimuua huyo na mimi nitakufa. Kalaba anamtazama mwanamke wa ndoto zake. Ni kazuri kweli, kanaongea sauti nzuri kweli, sauti kinanda. We he, Karaba anamwangalia mke wake mtarajiwa. Swahiba, simulizi hii inaitwa NABII.